Kenyatta ile ya Mwatate, tukawafunga kwao. Ndio hapo iliyotupa hima zaidi, ikatufanya sisi ndio tuenuke uso wetu, tuntoka ugenini tunkuja na ushindi. Tukija skuli hapo tukakuliwa kwa shangwe na vigelegele hapo kama tumeshinda kikombe, kumbe hata ndio twaanza. Baadaye hapo ndio kupambana, nafikiri kama sikukosea, ndio tukaingia mpaka final. Nafikiri tukawafunga kama Alidina. Kufunga Alidina ndio ikabidi sasa sisi ndio tuwakilishe Pwani, na kama ulivyosema ilikuwa holders wao ni ninio Hamis. Sasa Hamisi akawa represent kama holder. Sasa sisi ndio machampion. Baada ya hapo tukatoka timu mbili kutoka Coast, Hamisi na sisi. Sasa sisi ikawa tunapambana na wao wanapambana kivyao, lakini sote twajua ni kutoka Pwani. Hapo tukapambana mpaka mwisho, ikaja semifinal. Semifinal tukaingia sisi na ile timu ya kutoka, kama sikukosea, ni timu kutoka Rift Valley. Ilikuwa ni timu ya wachezaji wengi wakichezea Gor Mahia wengine. Tukaingia nao wakatufunga kwenye semi. Walipotufunga kwa semi, lakini pia tukatetea nafasi ya tatu na tukashinda nafasi ya tatu. Sasa sisi tukainuka, kichwa chetu kiko juu, maanake mara ya kwanza kwa private school kama yetu, kisha kuingia ikawakilisha ninio Pwani na kufika mpaka nafasi ya tatu. Kwa kifupi, sisi tunajiingia kuwa tumefanya kazi kulingana na ile uwezo wetu na kwa kujitolea kwetu, sio kuachi sisi ni wachezaji ati wa kutegemewa sana. Ilikuwa tumejitolea, tukawa tukusanyana sisi kwa sisi. Haikuwa ati kila asubuhi, ilikuwa sisi tukienda kiwanjani tukitrain. Ndio haya matokeo yaliyotusaidia hata tukafika hivyo. Na ya wakati huo ilichezwa Thika. Thika kule wajua hali ya pwani na kule ikawa ni tofauti, lakini sisi wenyewe tulijitolea tukacheza vizuri. Sasa kwa kifupi, wacha hizi niliyokuelezea, kisha nitazidi kukutafutia mengine nikuelezee ndugu yangu Basawadi. Shukran, jazakallahu khairan. Baadaye kidogo.
Naam, ndugu yangu Isa, Mwenyezi Mungu akujazi kheri, Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini umetupa mafunzo mazuri sana, mafunzo ya kuonesha ghera ni kitu gani na mafunzo ya kuonesha kupendana na kuwa pamoja, kwa sababu hayo yote ulioyaeleza ni mambo ambayo yanatakana watu wawe wanapendana na wawe wanacheza kwa ghera. Unaona bwana, mumefika steji kubwa sana kulingana na maelezo uliotupa ya timu ya Nywera. Nywera yenyewe hawana habari kwamba kuna timu ya Teza, lakini nyinyi mmekusanyana kama timu, ile timu ikafanya performance nzuri. Baadaye ndio mnawaambia skuli kwamba bwana, sisi mpaka sasa ndio tunaongoza. Kwa hivyo ni mafunzo mazuri na tunakushukuru kwa hayo, na bado kama ulivyotuahidi kutupa zaidi, tuendelee kutupa zaidi bwana, tupate kusoma zaidi hapo. Shukran ndugu Isa. Je, ni mechi gani Isa ambayo wewe kama mchezaji wa Mombasa Wanderers, kwa sababu Wanderers walivuma sana na ni asilimia kubwa ya mechi za Wanderers kuchezwa, wewe Isa ulikuwa ni mchezaji midfield, mchezaji wa kiungo. Umepambana na mengi misukosuko, umepambana na mengi mechi kali, pengine mechi ambayo ulioifurahikia na vile vile mechi ambayo labda iliyokutia huzuni. Hebu tuangazie upande huu, ni mechi gani hiyo ambayo ulioifurahikia au mechi ambayo ulipambana kiume mpaka ikipigwa over, wewe mwenyewe ulisalim amri ukasema leo nimetumia fursa yangu vizuri sana. Hebu tupe kidogo makumbusho kama hayo tupate kuyanukuu na kuweza kuyakumbuka mara kwa mara.
Kwa kweli ndugu yangu Basawad, mechi ni nyingi, lakini nitajaribu kuzidondoa baadhi ikijaliwa na Mwenyezi Mungu. Mechi ya kwanza ilikuwa sisi Wanderers na Faisal. Hiyo ilikuwa ni Jamhuri Cup. Ilikuwa ni mwaka 1985 Stadium ya Mombasa. Hiyo mechi ilikuwa ya maneno mingi, na sisi ilikuwa tutoka juu twateremka. Tulipokuwa twateremka sasa, ikawa kuna kikombe hicho cha nini Jamhuri. Ikabidi sasa tukapangwa sisi na Faisal, atakayeshinda ndo arudi Super League. Sasa huo mpira ulikuwa ni mgumu, inadi wajua Faisal na Wanderers huwa ni maneno maneno, haswa kwa sapota. Wachezaji hawana maneno hivyo, wachezaji wao ni kiwanjani. Lakini sasa baada ya hiyo siku mechi kiwanjani, sasa pale kiwanjani ilikuwa wajua kila mtu amaki mtu wake. Sasa sielewi mimi, ilikuwa kama mtu ana kisasi na mwenzake ataka kutekeleza pale. Sasa alikuwa mchezaji mwingine wa Faisal aitwa Hamisi Kinuga kama sikukosea. Basi huyo Hamisi siku hiyo aliniekea manake kufanya vile atakavyo. Kwa nini kusema hivyo? Manake mimi nikicheza mpira, yeye alikuwa na kitu mkononi hivi, sijui ni panchi, sijui ni pete. Basi akaa sasa yeye kila akinifuata mimi anipiga. Sasa hiyo kunipiga ikabidi anikoroge mimi, akanitoa hata kwa game, manake ninapasuka uso mzima. Ikabidi sasa hapo na mimi pia ni chafuke, nikatibiwa, nikarudi, kaendelea. Siku hiyo sikuwa na raha tena ya kucheza wala nini. Sasa mimi ikawa namtizama yeye tu, amenitoa kwa game. Lakini baadaye Mungu akawa upande wetu. Kwa nini kusema hivyo? Maanake tuliwalalisha bao 6-1. Kwa hivyo hiyo siku nilifurahia baadaye, lakini pale tangu mwanzo hiyo ilikuwa ni kisunzi. Mara sikia hivi alikuwa amevaa kitu anipiga nacho cha uso kama panchi hivi. Tukamaliza, ndio ikawa hiyo ndio furaha yangu baadaye ya kuwa tumeshinda. Na mechi nyingine ni sisi na Bantuwarriors. Bantuwarriors wajua wao wako sawa na sisi pia tuko sawa. Sasa maneno yakawa maneno mingi, imeenea karibu miezi miwili mitatu, mtaona mtaona, kila hiyo watu wakikutana mtaona utaona. Sasa hiyo tukajapangwa ghafla, sisi tulikuwa na mainjury, lakini ikabidi sasa sisi tuna Dr. Omar. Dr. Omar akabidi atupige masindano painkiller zile, tukacheza baadhi ya wachezaji hivyo hivyo, na hapo hapo stadium ya Mombasa. Kisha ikawa wachezaji wale hawana shida, ni kiwanjani, lakini kuna supporters wenyewe wanaula uwanja. Kuula uwanja ilikuwa siku hiyo hata security hakuna, uwanja umefinywa. Sasa wale watu wale supporter wakawa tupiga piga, so mtu achezae wingi, ikabidi sasa tukavunja wingi, tuko kati sote. Sasa hapo katikati ndio balaa yote, kiatu juu ya kiatu. Hiyo siku nakwambia kuntembea viatu, wao wako sawa na sisi tuko sawa. Sisi mainjari, lakini tumpigwa mashindano, tukawafunga moja tu mwanzo mwanzo, komboa ufe, na ilifungwa na ndugu yetu Kasimu Mgazija. Sasa hiyo moja komboa ufe, sasa wakawa hawaonani, piga vyuma, piga huku, piga huku, sisi sote turudi nyuma, hakuna njia, hawawezi kupita. Wacheza rafu waziwazi wapiga na wachezaji. Baada ya kuwa over tu, wakampiga ndugu yangu ule Fauzlai bakora ya kichwa, ikawa sasa yeye pia hakujifahamu, alilala flat.
sijui siku mbili tatu ilikuwa hospitali ya Aga Khan. Baada ya kupata fahamu ndio kujijua yuko wapi, lakini ilikuwa hali si hali, hata tushamkatia tamani. Mungu mwenyewe bado ampenda mja wake, siku zake zikaliko. Kwa upande huo mimi ndio hizi mechi mbili hizi sitoweza kuzisahau. Tumefurahi, tumeshinda, lakini tuna huzuni kwa upande mwingine kwa kupigwa ama kupata majeraha kama hivyo. Kwenye mechi nyingine pia nitaongezea, ilikuwa ni sisi na Lakewarriors. Lakewarriors ilikuwa wao pia ni timu ya kisawasawa hapa Mombasa. Sasa pale kuna fundi ya wao aitwa George Fundi Onyango, yeye ni fundi. Sasa na mimi ikawa sasa najibandika, mimi nitakuwa ni kibarua wake tu, mimi na yeye. Ndio siku hiyo tukapambana, midfielder ni ile pambana, kiatu mpira, kiatu mpira, over, na tukaondoka na ushindi. Mimi nashukuru kuwa tukimaliza tumaliza na ushindi. Na mechi nyingine ilikuwa ni sisi na FC Leopard. FC Leopard ilipokwenda Nairobi walitunyanyasa, kutunyanyasa kama yule Captain Weche akaonyesha yeye ni mbabe, akatufanyia mambo ya kimpira, cheza rafu, fanya hivi, hakuna lolote, marefari wa kule wao. Mimi nikamtahadharisha, kamwambia wewe itakavyokuwa tutapambana, ukija Mombasa tutapambana, manake wajua wewe hawa marefari pia wanaangalia wachezaji kitaka ile kweli. Sasa na mimi nilikuwa ni captain na yeye ni captain. Sasa siku hiyo tuko kiwanjani. Sasa mimi ilikuwa siku hiyo nainuilia, natahadharishwa na maofishali wangu, Issa tafadhali, tafadhali Issa, wewe ndio tegemeo, tafadhali discipline, na waitikia. Lakini nilipoanza mpira mimi sikujifahamu tena, ikawa mimi na Weche anikimbia, unajua ile kukimbia, na yeye njibabe, na mimi nilikuwa ni mtu slim to size, nikaa namfuata nampiga waziwazi, na refari anaona, lakini refari anamezea. Kumezea mezea yenyewe ni kuwajua yule hawezi kumtoa wala mimi. Sasa ikabidi amezee, na hapo hapo pia tukawafunga bao, akamezea. Ikabidi sasa, sijui tulimaliza draw ama alitufunga moja, lakini pia hiyo mechi ilikuwa ni ngumu kwa upande wangu, sitoweza kuisahau. Kwa hivyo bana Basawad, hizi mechi ni nyingi na siwezi hati kuelezea vile ilivyokuwa, ila ninafupisha ili upate kuelewa hali ilikuwa vipi, na hizi mechi sitoweza kuzisahau manake ni nyingi. Shukran wa jazakallah.
Oh, shukran sana ndugu yetu Issa kwa mtiririko wa maelezo yako ya kumbukumbu ambazo ulizozipitia, na kwa hakika tunatiririka vizuri sana na jinsi unavyoyaeleza matukio nukta baada ya nukta. Hili ni jambo ambalo linahitaji mtu asikilize kwa makini ili apate kudondoa yaliyo muhimu katika kumbukumbu hizi za ndugu yetu Issa. Pengine Issa, nikuulize swali ambalo ni katika desturi za vijana tulioinukia katika mji wa Mombasa na vitongoji vyake, kwamba unaweza ukamuuliza mtu jina lake mahali watu wakashindwa kumjua. Pengine unaweza ukasema Issa, watu wakawa wanachanganyikiwa, Issa yupi, Issa yupi? Ndio sababu tukainukia na ile desturi ya kuwa na majina ya mtaani au wengine wanasema majina ya kubandika. Kwa hivyo kwako wewe Issa, tunasikia ukiwa unaitwa Issa Mrange. Issa Mrange. Ukishaitaja Issa Mrange, basi hakuna Issa mwingine atakayechaguliwa, utachaguliwa wewe. Hili Issa Mrange lilikujaje? Mara ya kwanza lilianza vipi mpaka likakushika likakugandama Kwamba ukiitwa Issa Mrange unajulikaniwa ni Issa wa Wanderers. Hebu tupe kidogo mawili matatu hapa tupate kuzidi kujua katika kumbukumbu zako jina hili Issa Mrange lilitokea wapi? Tafadhali bwana.
Kwanza ndugu yangu Basawadhi, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uhai na uzima mpaka leo, na vile vile kukuombea wewe kwa kazi ngumu ambayo unaifanya, na Mungu atakuwezesha ufaulu kwa nia yako njema. Pili, kabla sijaendelea na fafanua kwa jina la Issa Mrange, najua sisi ilikuwa tukijuana kwa majina ya kimtaa. Kama hivi nilivyo mimi ni Isa, lakini ni Isa mfano wa Kuze. Kuna Isa wa Mkanyageni, kuna Isa mwingine wa Kibokoni, kuna Isa wengine wa Inglani, kuna Isa wa Abaghani. Watu wajuana kwa mtaa. Sasa ukitaka kujua mpaka ufafanue kama hivyo, lakini sasa kuna ile mitaa mingine ambayo inaingiliana, watu wajuana, tunacheza pamoja, tunahusiana. Sasa hiyo tunajuana kwa upande kama huu, lakini hili Issa Mrange limekuja manake na kuelezea majina ya kubatizwa. Majina ya kubatizwa yanashika kuliko lile jina lako. Sasa chanzo chenyewe hata mimi kujua kuitwa jina Issa Mrange ilitokana na swaibu yangu, ndugu yangu kwa jina Omar Bagna. Omar Bagna alikuwa akisoma skuli Khadija, akasema kuna mwanafunzi ambaye anasoma naye kwa jina anaitwa Issa Mrange, amefanana kama wewe. Sasa yeye lianza kuanza yenyewe kimzaa mzaa, akija nitania Issa Mrange, Issa Mrange, anita Issa Mrange, mpaka likaingia mitaani. Kuingia mitaani sasa likaanza kusambaa, hata lile jina langu likasaulika, Isa Muhammad Ridha. Sasa inkuwa Isa nani? Issa Mrange, Issa Mrange yupi yule wa Wanderers? Kama hivyo tukicheza basi yaandikwa Issa Mrange kwenye jina. Sasa yeye Bagna ikawa ameshikilia kila saa kuita hilo jina mpaka likaenea. Kuenea pale mitaani ndio likasambaa. Wengine hawanijui hata Isa Ridha, wajua Issa Mrange. Sasa huyu Bagna baadaye ikawa twacheza pamoja, sisi twajuana, tuna generation yetu, tuna timu zetu, tukicheza huwa tunacheza pamoja. Sasa pale kiwanjani huwa ni maarufu Issa Mrange, Issa Mrange. Sasa inkuwa hiyo ndo kama nini hiyo jina batizo la Issa Mrange likashika hapo, kushika hapo likaenea mpaka kiwanjani. Kuenea yenyewe sasa ikawa sasa si mzaa, linshika mpaka mimi mwenyewe ikawa mimi mwenyewe najitambulisha Isa gani? Issa Mrange, kila wewe Issa Mrange. Sasa hapo ikawa timu yetu na timu nyingine kila zikicheza huwa jina ni hilo. Kiwanjani likavuma. Wakati ule lilipokuwa limvuma, sasa ikawa hiyo ndio alama. Ikiwa kuna jambo lolote twapeana signal Issa Mrange. Ikisikia Issa Mrange basi hapo ujue kuna kazi atakafanywa. Kama ule mpira manake umebadilika sasa, na wewe tuangalie. Na mimi basi hapo huwa nikishasikia Issa Mrange, pia wale masapota wenyewe hapo ilikuwa na kuzungumzia kuenukia mpaka jina likashika, mpaka ikafika viwanjani stadium, ikawa nikicheza Issa Mrange. Sasa mimi nikisikia Issa Mrange huwa kile ya concentrate kwa yule aliyeniita. Akiniita mtu sasa mimi najua hapa kuna kazi atakafanywa. Sasa ili jina likashika kimzaa mzaa. Hivi ninavyokuambia, kuna nataa watoto Wengine kulitamka ikawa hawajui, wengine ita Isamambe, Isamambe, wengine wale watoto wadogo wadogo. Sasa hili jina ninakwambia alianzisha ni huyu ndugu yangu Bagna Kunita, na Kunita yenyewe asema kuna kijana alisoma naye aitwa Issa Mrange, amfanana kama mimi. Sasa naona bora na yeye alitumie tu kunita mimi. Na hivyo hivyo pia kuna jamaa wengine ananiambia, wewe Issa Mrange umfanana na player mwingine wa Tanzania. Sasa mimi sikuelewa player.
Mpaka hapo ni mwisho wa sehemu ya pili. Ungana nasi katika sehemu ya tatu.